Akachukua cha kwake, nyingine akamrudishia kwenye mfuko wake. Jioni fulani hivi tunamwona Gasi akiwa katoka kwenye geti la kina Karo, alafu muda huo huo Maya ndo alikuwa katoka shuleni, akaona muulize anataka nini kwa mama yake. Ah, nataka mimi na mama yako tuwe marafiki, hivyo tu. Mzee, mama yangu anaonekana hataki kabisa urafiki na wewe. Sawa bana, kwa hiyo kaa naye mbali na kuonya. Maya huyo akazama ndani. Unakumbuka mara ya mwisho ndala ya mama ilikatika? Hapa Maya akakuta mfuko nje na una ndala mpya kabisa za mama yake, na hizi huwezi amini zimetoka kwa Gayasi. Anasema hizo ni replace ya zile zilizokatika. Swali lingine, alijuaje kuwa ndala za mama zimekatika wakati mama muda ule alikuwa peke yake tu barabarani? Na kingine, Maya ni mtu wa dini sana, kwa nini hana imani na yule mzee? Hapa lazima kuna kitu hakipo sawa. Haya bana, muda kidogo hivi mwenye nyumba amekuja, kawastiri vya kutosha kwenye nyumba yake. Uvumilivu umemshinda, anachotaka ni hela yake au abebe vya kwao waondoke. Mama kapiga hadi goti, unaambiwa anataka muda kidogo, atamlipa hela zake. Mzee akawauliza ni muda gani tena mnataka? Niliwapa muda wa kutosha, sasa nataka hela zangu au muondoke kwenye nyumba yangu. Mama akamjibu basi tupe masaa 24, kesho nitakulipa hela yako. Mmesema masaa 24 na kesho mtalipa hela yangu, ole wenu msinilipe. Mzee akaondoka pale. Baadaye wakiwa ndani, Maya akamuuliza mama, umesema kesho utamlipa, tunatoa wapi hela zote hizo kwa siku moja? Mama akamwambia, wewe si huwa unaamini, imani yako imeenda wapi? Ndiyo naamini katika miujiza, lakini miujiza inakuja kwa mtu anayeamini. Wewe usiamini miujiza inakujaje? Alafu unaonaje tukimwambia Sister Agatha na Pastor T labda wakatusaidia katika hili? Mama akamwambia usiwataje hao matapeli mbele yangu. Yaani mama suala la kanisa na watumishi hataki kabisa kulisikia. Kama kawaida usiku wa deni huwaga ukawii. Mwenye nyumba akafika tena nyumbani. Mama alikuwa katoka, lakini muda huo ndo alikuwa anarudi. Wakakutana pale. Karo akaanza kujitetea kwamba bado anatafuta hela. Mzee akamwambia usio na shaka, akatoa risiti pale kumaanisha kwamba kodi ishalipiwa. Akamwambia kuna mtu alikuwa nje hapa jana, anaitwa Gayasi. Yeye alilipia kodi yenu yote. Hapa nipo kuwapa risiti tu. Mama alishangaa kinoma. Basi bana, leo mzee kamtokea tena Karo, anataka watoke auti. Bi mkubwa naye kaona kamzungusha sana huyo mzee, hivyo akaona amkubalie tu wa mtoko wake, akamwambia Jumamosi jioni. Gayasi alifurahi huyo pia, akamwambia nitakuwa hapa kukuchukua. Siku aliyokubaliana kutoka ikawa imekaribia kabisa kufika. Leo akiwa anapiga stori na mwanaye, mara mlangoni pakagongwa. Maya akaenda kufungua pale, akarudi na mfuko, anadai ni mtu wa delivery kaja nao. Ucheki vilivyomo ndani ya mfuko ni bonge moja ya gauni, hii imetumwa na Gayasi, kamtaka Karo alipigilie hiyo siku anayotoka mtoko. Maya akamuuliza, lakini mama umekubali vipi kutoka na huyu mtu, mtu ambaye umjui unaenda naye out kabisa? Mimi simwamini hata kidogo. Mama akamwambia sio mtu mbaya, kawalipia kodi, kama angekuwa mtu mbaya asingefanya vitu vyote hivyo. Lakini hilo suala Maya hajakubaliana nalo kabisa, yaani hajamridhia Gayasi hata kidogo. Siku husika ikafika, mzee akaja kumchukua nyumbani kwake kabisa, waende uko kwenye hizo bata za dunia.